Karibu tena katika Roundup. Kama kawaida, jopo limekaa liko vizuri kwa ajili ya kuzungumza maswala yanayo trend hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Frederick Bundala, Baby Sky, Godfrey Rugambwa pamoja na Dr. Chachu. Lord Heri, kama tulivyosema katika session iliyopita, hayupo leo kutokana na majukumu mengine, au sio? So karibu sana. Shindano la Miss World lilikamilika siku ya Jumamosi, Jumamosi, ambapo mshindi ametoka Mexico.
Jana. Mexico.
Jina lake anaitwa Vanessa Ponce de Leon, au sio? Mlatino huyo, Vanessa Ponce de Leon.
Vanessa
Kwa hiyo tutamwita Vanessa tu.
inasomeka hivi, inasomeka Vanessa Ponce de Leon.
Haya, mbwembwe za Kilatino.
Za Kilatino, asante chef, umetisha sana.
Haya, lakini kulikuwa na washindi vile vile wa mabara, ambapo bara la Ulaya ameshinda Miss Belarus, bara la Amerika Miss Mexico huyo huyo, bara la Afrika Miss Uganda. Hongera sana kwa ndugu zetu wa Uganda, wamefanya vizuri sana kama ambavyo mwaka 2005 tulifanya vizuri pia, ambapo Nancy Sumari alishinda Miss Africa.
Alitutoa kimasomaso.
Caribbean ameshinda Miss Jamaica. Bara la Asia ni Miss Thailand. Na ndio hivyo, general winner ni Vanessa ambaye anatoka Mexico. Hongera sana kwa Bi Vanessa. Vanessa, kulikuwa kuna Miss Vanessa mwingine, Vanessa Williams, Marekani, Miss World. Jina limejitokeza mara kadhaa kwa Miss World. Tanzania tulikuwa nawakilishwa na Queen Elizabeth ambaye kiukweli hapa mwishoni mwishoni hype ilikuwa kubwa sana.
Vibaya mno.
Na kumbuka kuna interview moja aliulizwa kwa wanaojua wale mamis, akaulizwa akajibu kwa Kiingereza na kwa kujiamini vizuri sana. Mastaa wengi sana kama Idris Sultan na wengine walimpost wakasema wow, huyu dada yuko vizuri sana. Yaani ameirejesha yeye mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe, ameirejesha sifa ya Miss Tanzania, na nadhani hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa Basila Mwanukuzi ambaye kwa jua jinsi ambavyo alishambuliwa sana katika fainali kutokana na zawadi ya gari ambayo Queen Elizabeth alipewa, lakini hiyo haijawashake, wameendelea kuwa positive na wakaenda kule, na mpaka sasa hivi kila mmoja amesahau kuhusiana na skendo ya gari tena, na wanaona kabisa kwamba wow, hili shindano kumbe hawa mabinti wana akili na wanaweza wakaitangaza Tanzania vizuri sana.
Yaani
Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi na wengine wanajopo pia kimewashangaza ni namna hapa mwishoni mwishoni Tanzania ilivyokuwa na mwamko mkubwa sana, jinsi ambavyo walikuwa wanampa support Queen Elizabeth ambaye kwa kweli watu wamejitahidi sana kupiga kura, lakini bahati mbaya ambacho ukweli ambao unapaswa ufahamu, kura sio kigezo ambacho wanakitumia mara zote katika kumpata mshindi. Kura ni sehemu ndogo sana ya kutaka kujua watu wanaongeleaje mamis, unajua kufanya nchi zote zihusike katika kufuatilia shindano.
Tengeneza hai.
ndio maana wanaweka hiyo link.
Lakini pale siku ya fainali majaji wanakuwa washaangalia vigezo vingi kuanzia mwanzo kule walipofika pale, wanawafuatilia tu kuona ubinti anakuaje. Kuna beauty with purpose, kuna mashindano kadhaa kadhaa, na pale siku yenyewe ndio majaji wanaangalia kabisa kwamba okay, nani ambaye anafaa. Kwa hiyo kura ni sehemu ndogo tu za ndio maana kwa mfano Miss wapi, kuna nchi ya Serbia si wapi aliongoza kwenye kura lakini hakuingia hata kwenye top 30 nasikia. Ndio maana Watanzania hata msilaumiane kwamba oh, tumepiga kura tumedhulumiwa. Hizo kura ni za kuongeza tu na nini visibility kwamba na si tumo na hili shindano ili Tanzania pia linafuatiliwa hili shindano.
Tumepoteza bando zetu na kumbe Watanzania wana participate kwa kuangalia kinachoendelea.
Unaona. Lakini kingine kabla sijawapa nafasi wenzangu, ambacho ni maoni yangu sasa, ni kwamba kwa nini nadhani shindano la Miss Tanzania limefuatiliwa sana, Miss World kutokana na Tanzania kushiriki. Nadhani mtakubaliana na mimi guys kwamba Tanzania tunapenda sana kushinda. Tunapenda sana wawakilishi wanapokwenda sehemu waweze kufanya vizuri. Sasa ukiangalia kwa mwaka 2018 tumefanya vibaya sana katika sehemu nyingi. Tanzania haijafurahishwa. Yaani Watanzania wana stress nyingi sana, kiasi ambacho wanafurahi sana kuona Kuna mtu amewatoa kimasomaso. Na ndio maana mnakumbuka Hassan ambaye alishinda pambano kubwa sana Uingereza, ambalo ilikuwa ni la kushtukiza tu. Huyo jamaa bondia alikosa kupigana naye, basi akasema kuna jamaa hapa anaweza akaja akishindana naye, na akamtwanga mzungu pale. Kwa hiyo Tanzania walifurahi sana yule jamaa, mpaka sasa hivi watu wanamfuatilia sana. Kwa hiyo Tanzania kwa mwaka huu 2018 hatujafanya vizuri sana, kwanza hata katika sports. Timu ya taifa hivi karibuni imefanya vibaya, mechi ambayo ilikuwa ndio ishinde kujihakikishia ushindi wa kushiriki AFCON, Lesotho ikashindwa. Unaona, na unakumbuka rais ambavyo aliwapa milioni 50 akasema nendeni mkafanya vizuri. Watanzania walikuwa wanasubiria sana ushindi, wamekatisha tamaa. Tuzo Tanzania sasa hivi tumefanya vibaya sana katika tuzo nyingi, tumepata tuzo chache ama tumekosa kabisa. Kwa hiyo ukiangalia sasa Mtanzania anatafuta kitu fulani cha kumliwaza, kuwa proud na nchi yake. Kwa hiyo wakati ambapo zile kura za maoni watu wakizungumzia, wakitengeneza zile 15 top 15 za mamisa ambao wanaweza wakashinda, Tanzania ikaonekana kama inaweza ikafanya vizuri, na katika moja ya polls na mtu ambaye ametoa maoni channel moja ya YouTube ikamweka nafasi ya 4. Kwa hiyo kuanzia hapo Tanzania wakawa na matarajio makubwa sana, tunaweza tukafanya vizuri.
Na mimi mmoja wapo.
Kwa hiyo kwa ile nature ya Tanzania kupenda kushinda, ndio maana hype ikawa kubwa. Mimi mwenyewe nikawa nashangaa mbona comments nyingi sana kuhusu Miss Tanzania, Miss World kule. Nikashangaa sana kwa sababu mwanzoni hakuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia. Kwa hiyo nadhani ni hiyo nature kwamba Mtanzania alikuwa anatafuta sana kitu cha kumfurahisha na kuwa proud of, lakini bahati mbaya ndio hivyo, Queen hakuweza kushinda. Lakini so good, Miss Tanzania imeingiza superstar mpya ambaye tulishawahi kuzungumza kwamba angalia washindi wa Miss Tanzania ambao sasa hivi wana maisha mazuri: Nancy Sumari, Happiness Magese, Jacqueline Ntuyabaliwe, Faraja Kota, wengi wana good. Wema Sepetu maarufu wake, lakini ndio hivyo disappointment ambayo amekuwa akifanya hapa na pale, hayo ni maisha yake mwenyewe. Lakini Miss Tanzania ni shindano ambalo limekuwa likiwapa maisha wasichana wengi sana. Bila shaka Queen Elizabeth akirejea pia Tanzania, naye atakuwa hivyo, atapata nafasi na time to make life, sio? Kwa hiyo nadhani ndio maana Miss Tanzania imekuwa na hype kubwa sana.
Kufa kwa nadili.
Bila shaka shindano lijalo Basila Mwanukuzi atakuwa na nguvu zaidi ya kuweza kuliendeleza shindano na kwa kujiamini zaidi. So jopo lipate nafasi pia. Leo naanza na Baby Sky.
Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, kwa nini safari hii Miss Tanzania imekuwa na hype hivyo? Yaani hapa mwishoni mwishoni, mwanzoni
Watu tulikuwa tuna mpango nayo kabisa.
kwa sababu hata alivyokuwa anaondoka anaenda kule China hakupata airtime, na walioenda kumsindikiza kule airport ilikuwa ni media chache sana, japokuwa sisi tulikuwepo.
Hakupata airtime ya hivyo. Wakati anapabeba bendera
Kwa hiyo hapa mwishoni yani kumekuwa na hype sana, na alivyokosa, kwa sababu unajua kipindi kile watu wana link ya kuvote na nini na nini, nikawa najiuliza ina maana this time wameamua kutumia system ya watu kuwapigia kura mamisi, yani yule mwenye kura nyingi ndo anashinda. Lakini baadaye Sky akaja akaniambia kwamba yani hizo kura ni kutengeneza tu hype ya show, yani kutengeneza ile watu wawe na mwamko wa kufuatilia Miss World. Kura zile hazihusiani kabisa na kumchagua Miss World. Nikasema okay, na Watanzania wengi wakawa wanajua kwamba zile kura zile zinazopigwa ndo kwamba zitachukuliwa kama ndo, yani ndo kigezo kwamba Miss aliyepigiwa kura nyingi ndo atakayeshinda.
ndio walijua wao ndio zinampa umisi. Kama tulivyosema,
Mwisho wa siku nikawa naona ile nani chati ile inakuwa sana, Queen Elizabeth akawa anaenda akamzidi na nani, lakini at the end of the day matokeo tofauti kabisa.
matokeo tofauti.
Na kama alivyosema Sky hapa kwamba aliyekuwa anaongoza kwa hizo kura ni nani? Ni
Nadhani Miss Serbia, something like that.
unaona, lakini unaona hakuingia hata, unaona hakuingia.
Hakuingia hata kwenye hizo kura.
Kwa hiyo hiyo unaweza ukajua moja kwa moja kwamba kura hazikuwa ndo ticket ya kumpata mshindi. Nimeona Watanzania wengi wamekuwa disappointed. Watanzania tumekuwa mawapi, tunakalia umbea tu, tuende kupiga kura, tulikuwa tunampigia kura katika mashindano ya Miss Tanzania, tuseme kama yalikuwa yamepotea. Kwa hiyo Basila amejitahidi akayarudisha, na Queen Elizabeth ametuwakilisha vyema kabisa. Mimi naweza nikasema kwamba Watanzania wasiwe disappointed kwa sababu Mashindano ya Miss World hawampati mshindi kutokana na votes za watu. Wangekuwa wanafanya hivyo, nadhani kwanza ingekuwa chaos. Lakini wao wanamchagua ile, ndio maana kunakuwa na majaji, unaona, ambao wanakuwa wanafuatilia kuanzia wameingia kambini mpaka wanampata mshindi siku ya mwisho.
Majaji ndio wanamaliza kila
Ni swala la majaji wao ndo waliamua na sio votes. Kwa hiyo Watanzania msiwe disappointed. Alichokifanya Queen Elizabeth ametuwakilisha vema, ametuweka katika ramani kwamba sasa mashindano ya Miss Tanzania yamerudi tena. Tunaomba pia watu wanaohusiana na masuala ya urembo, Miss Tanzania crew yote isikate tamaa. Huu ndo uwe mwanzo wa kuendeleza na sio kuyazima kabisa mashindano kama ilivyotokea kipindi cha nyuma hapo. Iwe ndo mwendelezo wa kuendelea. You never know, huko baada ya miaka miwili mitatu huko tunaweza tukaja tukachukua taji la Miss World bwana. You never know. Kwa hiyo Basila alisema kwamba haitakuwa mwisho wake. Kwa hiyo tumuombee aendelee na wawekezaji wengine waendelee kumsapoti Basila na kuwekeza kwenye crew nzima ya Miss Tanzania na mashindano yaendelee mbele zaidi. At the end of the day, you never know, tunaweza tukachukua Miss World.
kama tuliweza kupata top 10 na Miss nani Nancy Sumari.
Yeah.
Baby Sky maoni yake, na sasa napeleka mic kwa Godfrey.
Kwanza nitoe nani upongezi kwa dada Basila Mwanukuzi. Unajua Miss Tanzania ilisimama kwa muda mrefu kidogo, sijui miaka mingapi, mitatu, sijui minne, muda mrefu maana nani waziri wa michezo akasema bwana, mimi wadhamini naona wananisumbua, nataka mtu aliyekuja amesimama yuko vizuri ndio mimi aje aseme hizo habari. Kwa hiyo ingawa ya dada Basila Mwanukuzi alipata challenge nyingi sana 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 sana, na inaonekana kwamba ilianza kwenye swala ya zawadi na nini, ikaonekana kwamba Miss Tanzania mna kitu. Hata dada yetu Queen Elizabeth alivyoondoka nchini alipata support ndogo ya medias wakati anasafiri, lakini from nowhere nikatokea tu watu wakawa wamekuwa na mzuka, umeona, wa Miss Tanzania ukawa mzuka mkubwa kuliko watu wakaanza kufuatilia. Nakumbuka nilikuwa naona kwenye magrupu watu wanatuma linki kuangalia live mpaka ilipofikia. Kiukweli Irene na pamoja na dada Basila Mwanukuzi wamejitahidi kufikia hapo walipofikia, kwa sababu kwanza tumeonekana, tuachane na hizo habari za hatukufika hiyo top 30, tumeonekana. Maana amehasu Miss Tanzania ilipotea kabisa, na kwa nguvu aliyoifanya dada Basila Mwanukuzi, na uhakika next year tutafanya vizuri zaidi. Yaani nampa miaka yake mitatu, kwa sababu uzuri wa Basila Mwanukuzi yeye mwenyewe, unajua kuna game inafanywa na watu ambao yani huwezi kuwa producer wakati wa mziki wakati mziki hujui. Kwa hiyo dada Basila Mwanukuzi yeye mwenyewe alishakuwa Miss Tanzania, kwa hiyo game anaijua nini kinatakiwa, nini kina nini, na mwenyewe alishazungumza. Ni mapungufu tu kama hivyo walivyozungumza habari za gari na nini, ambao ndio alikuwa anaanza, wadhamini walikuwa wachache, lakini na uhakika next time atafanya vitu vikubwa, kwa sababu ili wa Tanzania wawe attention. Unajua miaka iliyopita ilikuwa Miss Tanzania, ilikuwa Miss Tanzania kweli, kwa sababu Miss Tanzania anawekewa jeep, yani vyombo vya habari vya Tanzania nzima vyote vinaangukia Mlimani City kwa Miss Tanzania, Miss Tanzania. Sasa panapokuwa na sponsorship ndogo, wakati mwingine hata Watanzania wengine wanakuwa wako aware. Kwa hiyo najua next year na the coming 2 years, 3 years Watanzania wanajua moto unaanzia Tanzania. Lile Miss Tanzania linalofanyika hapa, watu linavyoandaliwa, mazawadi yanapokuwa makubwa, ndio watu wanajua sasa bwana, lile hype lilikuwa limefanyika hapa, huyu mtu sasa amekwenda Miss World. Kwa hiyo watu wanakuwa wanafuatilia. Sasa zile changamoto zilizokuwa hapa Tanzania, ndio maana watu wengine wakawa wanaona kama hakuna kitu, wamekuja kuja kustuka, yani wakati muda umeshakwenda. Lakini nachotaka kutoa pongezi ni pongezi kwa Queen Elizabeth, kwa Basila, kwa hapo alipofikia, asikate tamaa, na uhakika ingawa najua sasa hivi in general endorsement zimekuwa ngumu, maana zamani sasa hivi hapa tunazojua, lakini kila mtu ana nyota yake, huwezi kujua atakaporudi atafikia hapo. Na mwenyewe amezungumza kwamba alipotoka mpaka alipo, hiyo hiyo tu kupata kujulikana, hiyo nafasi kubwa. Na mwenyewe amekwenda huko China, amepata exposure kubwa tu, sio ndogo. Lakini Watanzania pia ndio wajue hilo, kama Brother Sky alisema, wengi sana tulikuwa tunajua kwamba ile link kupiga kula, ndio maana nimeona comments nyingi watu wanalalamika, mimi bora nisingepiga kula, nisingefanya hivi Miss World, nimepoteza bando langu.
Poteza bando langu.
Lakini Miss World haifanyiki hivyo. Kuna jopo kubwa la majaji ambao ndio wanaangalia na wao wanapita hizi link zinakuja kuonyesha wao katika chati zao kuangalia kwamba je, hizi nchi husika zilizo participate kwenye hii wana participate kuangalia nini Kinachoendelea. Hilo ndo kubwa ambalo wao wanaangalia, lakini sio kwamba kula zetu ndio zitamsababisha kwamba huyu aliyeongoza kula hata tupsata kuingia. Wanachotutaka wao ni awareness. Kwa hiyo wao majaji ndio wanaangalia vigezo vyao, wakiangalia wanafikia hapo. Kwa hiyo dada yetu amejitahidi mpaka hapo alipo, tumpokee, tuendelee kupata support. Najua Miss Tanzania mara nyingi ndio wanakuwapo, ndio wanakuwaga mabalozi wakubwa kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo najua atarudi nyumbani kuendelea na mambo mengine, lakini Watanzania tumekuwa disappointed sana kwa sababu tulivoti sana tukijua kwamba labda tumevoti kwa sababu hiyo, lakini nimeona zingine zimetoka kwamba oh, sijui kulikuwa na wrong link, sijui unajua bwana, tatizo la media bwana, kila mtu anaongea lake. Hivi wewe tu hapo mwana round up ambao unasikiliza hivi, can you imagine hivi mtu tu utengeneze fake link hivi unaitengenezaje? Kwa mfano wakati mwingine na sisi najua tu tunajiongeza. Unajua kuna ma fake issues zinatokea kwenye Instagram, picha nini, wakati mwingine wewe unaangalia unajiongeza kwamba hivi kitu kweli cha kweli hivi. Unaweza kuimagine kabisa mtu mmoja anaweza akatengeneza fake link. The link was the same link, it was the right link, ila tu utaratibu ni kwamba sio link ndio nampa Miss Tanzania au Miss World kwa ndio Miss World kumpa kula. Kwa hiyo wakati mwingine tu tunajiongeza, sio tu tunaongea tu vitu vingine ambavyo havipo, eti fake link, sijui kasambaza fake link, kumbe tulikuwa tunapiga. Hakuna kitu kama hicho. Tu kwamba kula tumepiga na wao wameziona, lakini kati ya vigezo vyao ambazo walikuwa wanaangalia kumpa Miss World, hiyo haikuwa sababu. Kwa hiyo nimpongeze Queen Elizabeth, tunamsubiri Tanzania aje kufanya kazi za jamii, na dada Basila Mwanukuzi asikate tamaa, saizi bado ana time frame kubwa, aendelee kutafuta sponsors ili aweze kufanya the best Miss Tanzania kuliko ile ya awali. Unless otherwise, naomba nirudishe mic kwa Brother Sky kabla haija kwenda kwa Dr. Chachu kwenda kutumalizia kabisa.
Swali la kwanza na muhimu kwa dokta ambao ningependa kuuliza, kama umefuatilia roundup iliyopita ya Lynn, tumezungumzia jinsi ambavyo haiba yake, personality inayosababisha watu wamchukie bila sababu za msingi, kwamba tu alivyo, anavyoongea na nini, na chuki ndio tumeiona vile. Lakini hali ni tofauti kabisa kwa Queen Elizabeth. Mapenzi tele kwa udada, na hata ukiangalia page yake, she's very humble, jinsi ambavyo anavyojieleza, jinsi ambavyo anafanyaje. Nadhani linatupa jibu tosha kabisa la namna gani ama Watanzania wanapenda mtu wa aina gani. Hawapendi mtu ambaye ana kama mimi na hela, mimi siko nini, no, lakini wanataka mtu humble. Jamani, naomba hivyo. Kisaikolojia hiyo ni kweli na unaizungumziaje?
Ukweli ni kwamba tunatofautiana kwenye aiba, personality. Kila mtu anakuwa na ya kwake, na hiyo ina determine pia aina ya kazi ambayo anafanya. Ukiangalia katika makundi ya kazi ambayo sisi kwenye saikolojia tunayagawa katika makundi 6, kila kundi lina personality ya kwake. Kwa hata hawa wanaoangukia katika kazi za ubunifu kama za mitindo, mwanamuziki na modeling na nini, wanaangukia katika aina fulani hivi ya personality ya kwao. Sasa ukiangalia mtu ambaye ana personality kama ya dada Official Rin na mtu ambaye yupo kama Queen Elizabeth, au ana aiba mbili tofauti. Queen Elizabeth sio introvert, anaonekana ni extrovert, lakini kilichokuwa kikubwa nyuma yake ambako nakiweka kama kwenye coaching, yupo na super coach Basila Mwanukuzi ambaye anajua katika kitu ambacho anapita, apite njia gani, akwepe viunzi vipi vya kusababisha aonekane tofauti katika jamii, au areact vipi na baadhi ya changamoto ambazo anakabiliana nazo. Kwa hiyo yeye ukijumlisha personality yake, ukijumlisha na coaching anayopata nyuma ya mtu ambaye ameshashiriki mashindano makubwa, ana exposure kubwa kama dada Basila na wengineo kwenye timu ya Miss Tanzania ambayo hii mpya, maana yake lazima upate zao la namna hii. Kwa hiyo hili zao ni zao la matunda ya watu ambao wana experience, wana ubunifu, wana uzoefu, wana kila kitu katika kitu ambacho wanafanya na wanakijua. Kwa hiyo matokeo yake ni binti wa namna hii. Siamini kama hana madhaifu yake, lakini wameyajua, wameyashughulikia kwa wakati sahihi. Kwa hiyo alivyokuja kwenye umma, kwenye public, hakuna anayeona dosari ya kuweza kumkosoa. Kwa hiyo wazidi wanachokiona ni mazuri tu, yale mabaya yake aidha tutayaona hapo Kadri ambavyo atakavyojihusisha zaidi na jamii ama atakavyoa taji lake la Miss Tanzania. Kama unavyofahamu Sky na msikilizaji wa Roundup kwamba Miss Tanzania imepitia katika changamoto nyingi sana, sio tu kwa waandaaji kwa kukosa wadhamini, hata imani yao kwa jamii ilikuwa ndogo sana. Watu walikuwa wameshashuka katika morali, wazazi walikuwa washaiona platform so platform sahihi kwa mabinti yao. Walio wengi walikuwa wanaona kwamba si sehemu ambayo kama mzazi anajivunia kuona kwamba binti yake anaenda kushiriki katika Miss Tanzania. Kwa kipindi ambapo Basila na timu yake wanachukua, walikuwa wanakabiliana na changamoto mbili za kisaikolojia. Changamoto kubwa ya kwanza ilikuwa ni perceptions. Wengi walikuwa wana ile primary perception, wanaitazama Miss Tanzania kama sio jukwaa zuri la kutoa nafasi hiyo. Nyuma ya pazia lina ujanja ujanja mwingi, watu wanafanya kwa ajili ya kujinufaisha wao. Sasa walikuwa na kazi ya kuaminisha na kuambia kwamba sisi ni wapya, baadhi yao tumeshashiriki, tunajua hayo maisha yakoje, na tunachowaletea sasa hivi ni kitu sahihi na kwa watu sahihi. Sasa kilichojitokeza hapa mwishoni baada ya Miss Tanzania kwenda Miss World, sasa hii reaction ya links nyingi kusambaa katika makundi ya WhatsApp, katika profile za Instagram na Twitter na sehemu nyinginezo, hii imehamia kwenye secondary perception. So kile kilichotokea katika Miss Tanzania, reaction yake tumekuja kuiona hapa sasa baada ya kwenda Miss World. Watu wakaona, kumbe mlichotuambia tumekiona matokeo yake, kumbe ni kweli. Kwa hii amsha amsha ambayo sasa mimi nimeipenda, kama wale waandaaji wa Miss World walikuwa wanaifanya katika kuangalia tu trend ya namna ambavyo ili zoezi linajadiliwa katika nchi husika, nchi ambazo zinawashiriki, maana yake kwamba kwetu limeleta mafanikio makubwa zaidi kisaikolojia, kwa sababu kimeweza sasa kujibu ule upande wa pili ambao wakina Basila wangetumia muda mrefu zaidi kwenda kuaminisha watu, lakini ndani ya muda mfupi ile secondary perception watu wenyewe wameweza kufanya sasa evaluation. Secondary perception uzuri wake, watu wanafanya evaluation na kuona kwamba kumbe ulikuwa ushubwanda, kumbe usahihi ndio uwapa. Kwa hiyo maana yake support inayokuja, comeback ya Miss Tanzania sasa kulingana na mapokeo ya Miss World yalivyojitokeza, inakuwa comeback kubwa zaidi katika namna ya kuweza mwakani kuleta kitu kingine kikubwa zaidi. Lakini kwenye branding amefanikiwa. Unajua psychology pia inafanya inaingia zaidi kuangalia taswira na brand za vitu ambavyo vinaendelea katika jamii, hususan kwenye social psychology na kwenye behavioral psychology. Kwenye social psychology wamefanikiwa. Brand ya Miss Tanzania imerudi kama entity iliyosimama yenyewe na kuweza kujiaminisha katika jamii. Kwa ile brand imekuwa kama entity, kama taasisi fulani ambayo yenyewe sasa inarudi kuwaaminisha watu, sponsor na watu wengine na wadau wengine masuala ya urembo Tanzania kwamba ni kweli inapaswa kuaminika, sio tu kwa sababu ina timu maili nyuma, lakini kwa sababu imeonyesha kwamba ile nguvu yake inaweza ikarudi endapo tu itapewa ile nafasi ya kama ambayo mwanzoni iliyopewa nafasi ya kuaminika na kupewa support. Kwa hiyo ni kazi ya timu na kamati kuona kwamba kwa sababu hii brand imesharudi kama entity, brand yenyewe imekuja na social identity kama nilivyozungumzaga siku moja kuhusu masuala brand, lazima iwe na social identity, lazima iwe na influence, imeweza kuinfluence tena, imeweza kurudisha hali ya watu, imeweza kujitengeneza yenyewe na kama nembo ambayo inajitegemea. Kwa hiyo hawa kamati wamebakiza sehemu ndogo tu kuichukua na kuipeleka kwa walaji, na walaji wajue kitu gani inahitajika kufanyika. Kwa hiyo kwenye mtazamo na kwenye social psychology kama branding imefanya kile ambacho imekusudia kufanya. Kwa hiyo malengo ya kamati yametimia mpaka hapa ambapo Miss Queen Elizabeth, huyu Miss Tanzania ambaye ameshiriki Miss World, alipofikia. Kwa malengo ya kamati na malengo ya branding, malengo yametimia.
Kwa hiyo ni imani kubwa kwamba shindano lijalo la Miss Tanzania litakuwa na hype zaidi na pengine wadhamini watajitokeza na kumwepusha Basila kutotumia pesa yake ya mfukoni, kwa sababu mwisho wa siku kama akiendelea kufanya hivi ama wadhamini wachache atasanda.
Ndio tatizo kubwa hilo.
Kitu ambacho hata sasa hivi tuzo unaona zipo na kwa sababu hakuna wadhamini.
Hazipo.
Nashukuru sana wanajopo Dr. Chachu, Baby Sky pamoja na Godfrey Rugambo. Wewe una mtazamo gani mwana SNS na msikilizaji wa Roundup? Wewe pia una nafasi kubwa sana ya kuchangia kile ambacho tunakizungumza hapa. Hebu funguka pia tusikie upande wako. Umeonaje kwanza shughuli nzima ilivyoanza Miss World, ushiriki wa Tanzania, nini ambacho kimeku discourage na mambo kama hayo. Lakini kabla sijasahau, Na sihitaji mtu yoyote achangie kwa sababu tunafunga. Wengi nadhani hamkuona posti ya Mange hivi karibuni. Mange na kama mnavyofahamu tulivyoripoti, Mange na Zari the Boss Lady wamekuwa katika vita vikubwa sana. Tumeripoti karibu kila story, vile ambavyo walikuwa wanarushiana maneno, lakini walirudisha tena vita yao na wengi hawakuona hii vita kwa sababu Mange alifuta post aliyoiweka. Issue yenyewe ni kwamba Zari alipost post yake akieleza jinsi ambavyo yeye kama patron na yeye kama jaji wameweza kutoa jembe. Kwa hiyo she's proud.
Niliona kwenye Miss Tanzania. Ya, niliona
Unaona? Sasa Mange pale pale akamjibu kwa kwamba no, post nyingine.
Pale pale kwenye post yake. Kwenye page yake.
Ehe, akaandika I feel bad for Miss Uganda 2018 who has made history for her country, not getting the credit she deserves, but narcissistic patrons and judges taking credit for her win. Like really? Kwamba anajisikia vibaya kuona kwamba Miss Uganda nguvu zake mwenyewe kufika hapo hazionekani, bali patrons na judges ambaye ni Zari, kwamba ni kama amenunua show tena, kwamba imekuwa ni yeye tena Zari. Some people need mental help. Why not do they get excited over silly little things? Been there, done that 13 years ago, and the credit always go to the girl, not the patron of all the judges. Kwamba yeye ashashiriki, afahamu alimgundua Wema Sepetu na nini, lakini credit hazikwenda kwake bali zinaenda kwa Miss mwenyewe. The bragging Miss Uganda patron never even posted Miss Uganda on her page to ask people to vote for her. She did not show any support to her during the competition, but soon as she wins, she's quick to take all the credit. Kwamba Zari hakumpost huyu dada kwamba mpigeni kura mfanyaje, lakini aliposhinda Miss akaanza kunani.
Ya kufanya hivyo. Ndio akaanza kuja na hiyo.
Something is seriously wrong with that woman. Why does she have to make everything about herself? Kwamba kuna huyu mwanamke Zari ana tatizo, kwani kila kitu anakifanya chake. PS, at least kama angekuwa amehangaika naye kama kina Mange tulivyohangaika na kina Wema. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona tu kabisa ni kwamba maadui hawa bwana. Hakuna ambacho Zari atakifanya Mange aone kizuri.
Na hata siku moja lazima
Hakuna ambacho Mange atakifanya Zari aone kizuri. Lakini mimi tu nilishangaa kwamba hata hapa tena mbona tena watu wanaingizwa katika kitu ambacho okay. Mimi nadhani nitamtetea Zari kwamba alitakiwa tu kuwa proud kwa sababu Miss ametoka mikononi mwao, alikuwa jaji, alikuwa patron. Kwa hiyo na litafsiri tu haya maneno ya Mange kama povu tu ambayo of course adui yako hata akifanya kitu kizuri huwezi sema kitu kizuri, lazima utakosoa, utafanyaje, au sio?
hata siku moja. Hata siku moja.
So asante sana, niliona nikupe hiyo kwa sababu wengi hawaifahamu, kwa sababu Mange aliifuta hiyo post muda mfupi tu baadaye, kwa sababu wengi walimchallenge.
Na mimi mwenyewe
Na unajua tena post unapoona haiendi ulivyodhamiria, unaona lazima uifute, au sio?
nilidhamiria lazima uifute. Unajistukia.
Yeah. So asante sana kwa kuwa nasi, tukutane katika session nyingine inayofuata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.